Mfahamu Samia Hassan Suluhu, mwanamke wa kwanza Tanzania kushika cheo cha juu kabisa nchini. Waswahili wanakwambia mzaliwa wa Tanga anakuwa anajua mapenzi kweli kweli. Mzaliwa wa Zanzibar anakuwa na uzuri wa sura sio kawaida bana. Lakini mfahamu Samia Hassan Suluhu alizaliwa tarehe 27 Januari ya mwaka 1960 katika familia ya kawaida kabisa. Baba yake alikuwa ni mwalimu na mama yake alikuwa ni housewife, yani mama wa nyumbani. Na yeye akaja kuwa makamu wa rais kwa sababu apangaye riziki ni Mwenyezi Mungu, sio mimi wala wewe. Halafu Samia alisoma hadi kidato cha 4, hakufanya vizuri kabisa darasani, lakini akafanya vizuri kazini, kila mtu alimpenda. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, kila siku utaenjoy kuwa nasi. Kuna kisa kizuri sana cha kusisimua kumhusu mama huyu, mama mrembo, mama mchapakazi, mama aliyekubalika na kutunukiwa kila lililo la heri na Watanzania. Mama huyu alikuwa ofisi ya masjala kwa miaka 3, akaamua kujiendeleza kielimu kuanzia certificate hadi masters. Alifanya certificate mbili tofauti, certificate ya takwimu na ya management. Kisha advanced diploma ya public administration kutoka IDM Mzumbe, advanced diploma ya uchumi kutoka Manchester University na baadaye master ya uchumi kutoka Southern New Hampshire Marekani na Open University Tanzania. Ilipofika mwaka 1987 alipomaliza advanced diploma, alipanda cheo na kuwa afisa mipango. Akapiga kazi kweli kweli kwa miaka miwili. Zikatangazwa kazi katika shirika la chakula duniani, shirika la WFP. Akaomba kazi, akabarikiwa na akapata. Akaweza kuajiriwa katika tawi la Zanzibar. Samia Suluhu alifanya kazi kwa miaka 9, kisha akarudi serikalini. Anakwambia serikalini alikuta watu wako slow sana. Si unajua serikali za wakati ule havikuwepo vya kutumbuana wala hayakuwepo majipu kipindi hicho. Hatimaye Mama Samia akatimkia kwenye shirika la NGO. Huko akaweza kuwa mkurugenzi, akapiga kazi kufa na kupona. Anakwambia amesafiri sana kwa mabasi kwenda hadi Afrika Kusini, maana hakuwa na pesa ya kupanda ndege. Hata hivyo, kutokana na uwezo wake mkubwa sana, Mama Samia Suluhu aliandika proposal kuomba fund Action Aid, na proposal hiyo ikaweza kutiki. Wakaanza kufurahia maisha. Mama Samia na wenzake wakaanza kuhudhuria mikutano mbalimbali kwa kutumia usafiri wa ndege. Kelele za watu zikaanza. Si unajua jamii zetu kwenye kusaka pesa bana, watu wanasinzia sana. Ukizipata wanaamka na kutaka kukupangia namna ya kuzitumia. Samia anasema wakati anafanya kazi za jamii alichukizwa sana na waziri mmoja alipokuwa akipotosha bungeni kuhusu changamoto za jamii. Akaamua kuingia kwenye siasa ili akapambane na waziri huyo. Lakini Mungu si Athmani bana, alivyoingia kwenye siasa tu na yeye akaweza kuwa waziri, ajenda yake ikaweza kufa. Samia aliingia kwenye siasa mwaka 2000, akagombea nafasi ya uwakilishi kupitia viti maalum, akaweza kushinda, akapata ubunge. Samia Suluhu Hassan akapewa wizara ya vijana, ajira, maendeleo na watoto. Akafanya kazi kwa ufanisi wa hali ya juu sana, akamaliza bila kuhamishwa wizara wala kutumbuliwa. Ilipofika mwaka 2005 akarudi tena kugombea kupitia viti maalum, akashinda na kupewa wizara ya biashara na uwekezaji, ambapo akaweza kuhudumia kwa miaka 5 tena. Ilipofika mwaka 2010 akajiona amekuwa kisiasa, na yeye akasema hapana, ngoja nikatafute jimbo, mimi niwasimamie wananchi wengi kuliko hawa ninaowasimamia, kwa sababu uwezo ninao, experience ninao. Kwa sababu hata siasa inahitaji experience bana. Kama hauna experience, njoo nikupe shamba tulime au tukafuge mbuzi na kuku. Huko akaenda kupambana na wanaume, tena vidume haswa, wakina Tundu Lissu, wakina Peter Msigwa. Wakati wa kampeni walimuita, alipewa kila aina ya kashfa kutoka kwa wanaume, maana Zanzibar haikuwa jambo la kawaida mwanamke kushindana na mwanaume. Walimuita kigogo na kashfa za kutosha. Yeye akasema dawa ya anayekutukana usimjibu, wewe focus kwenye lengo. Mama akashinda ubunge katika jimbo la Makunduchi, tena kwa kishindo kikubwa sana. Kama urais aliweza kuushinda Kikwete kipindi hicho. Aliweza kuwagalagaza wanaume kwa ushindi wa asilimia 80 ya kura zote. Du, Mzee Kikwete akamtwanga uwaziri ofisi ya rais kushughulikia masuala ya muungano. Na hatimaye ilipofika mwaka 2014 alichaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bunge maalum la katiba. Akiwa kwenye bunge la katiba alikuwa anawaza namna ya kurudi jimboni kupambana tena na wanaume. Hata hivyo, ilipofika mwaka 2015 aliweza kuteuliwa kuwa mgombea mwenza kupeperusha kiti cha urais wa Tanzania akiwa na Dr. John Pombe Magufuli. Samia akaweka rekodi ya kuwa mwanamke wa kwanza kushika nafasi hiyo, ambapo kasi yake katika utendaji ni kubwa mno. Na tangu yupo katika ofisi ya Masjala hadi leo hii mama hana historia ya kuvurunda kabisa. Nakumbuka wakati yupo pale Masjala mabosi wote walimuona yeye tu, na wakati ofisi ilikuwa na watu wengi. Na yeye anakuambia siri ya mafanikio siku zote ni kusoma mazingira ya kazi kwanza, badala ya kufanya kazi kwa mazoea. Ni historia fupi sana kumhusu Mama Samia Suluhu Hassan. Na huyo ndiye mama yetu mpendwa ambaye ndiye makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Mimi naitwa Jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu kila siku, utaenjoy kuwa nasi kila siku. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. We love you. Kesho pia nayo ni siku, tutakutana tena. Bye bye.